Hi guys, kuna kitu kimekaa kinanikera muda mrefu, ndo nimeamua niongee na kina mama wenzangu na kina dada wenzangu, ila si kwa ubaya na naomba msinielewe vibaya. Nimekaa nikafikiria ni kwa nini ndoa nyingi zinavunjika sana hapa Europe, tuseme Marekani, Holande, Belgique. Yaani ukiangalia ndoa nyingi sana hazidumu. Watu wanaoana alafu baadaye wanaachana. Ndugu zangu, sisi wamama tuna tabia moja. Tumeolewa na waume zetu, ndoa ya msikitini, ndoa ya kanisani. Kila tunapoenda huko serikalini kwa sababu ya kuomba pesa, ukiulizwa una mme? Unasema hapana, mimi sina mme. Uko na mme wako barabarani unatembea. Ukikutanana na wazungu, huu ni mme wako? Ah, huu sio mme wangu. Yaani unakaa unamkana mme wako mbele ya miti na mawe. Unakaa unamkana mme wako mbele ya jamii kwa sababu ya pesa ambazo unapewa serikalini. Sasa kumbuka maneno unayotamka yana nguvu yake. Kumbuka maneno unayotamka yana nguvu. Hata Mungu alipoiumba dunia aliumba kupitia maneno. Mungu alipoumba dunia alisema dunia kuwa na ikakuwa. Sasa kila mara unapokaa unamkana mme wako mbele za watu, unategemea nini? Malaika inaweka tiki. Kila mara unasema huyu sio mme wangu, malaika inaweka tiki. Na matokeo yake mwisho wa mwisho ile ndoa inakuwa haina baraka tena, ndoa inatokea kuja kuvunjika. Kinachonisikitisha zaidi, wanawake wengine wanaenda serikalini, anabeba mimba, aliyempatia mimba anamjua, au saa zingine hata unakutana amemuoa kabisa kidini au kidini tuseme Kiislamu au kikanisani. Lakini anapokuwa hospitali atakwambia mimi sijui baba mtoto, sijui alionipa mimba nani. Ndugu yangu, muogope Mwenyezi Mungu. Jua kwamba kuna leo na kesho. Kesho unaweza umauti unaweza ukakukuta. Huyo mtoto ataenda kulelewa na makafiri. Huyo mtoto ataenda kulelewa na watu ambao asiowajua, huku wewe ulikuwa na familia ambaye inaweza ikampatia yule mtoto malezi bora yenye mapenzi baada ya wewe kutoweka ulimwenguni. Acha kwanza nicheke kidogo. Kuna kingine kinachonichekesha zaidi. Unakutana mme anaishi kwa mke, serikali haijui kwamba anaishi kwa, anajua kwamba ule mwanamke yuko peke yake na watoto tu, labda yuko peke yake. Alafu mwanaume anaishi kwa mke wake. Basi kila mlango ukigongwa, roho inaanza kwenda mbio. Kabla hata hajafungua, anaenda kwanza kuangalia dirishani ni nani amegonga mlango. Yaani mnakuwa mnaishi hamna amani, mnakaa mnaishi kama vile wezi. Sasa bahati mbaya waje wagonge usiku. Ha, ndio itakuwa viroja. Yaani mwanaume unakuwa unaishi kwa mke wako roho mkononi, mwanamke unakuwa unaishi hauna raha. Alafu sasa bahati mbaya uje kushikwa, ndio utalipa pesa kuliko ambazo zile ambazo unapata. Jamani, kula kidogo, ulale mapema. Rizika na hicho kidogo ambacho unapata. Kama una uwezo wa kufanya kazi, fanya kazi. Rizika na kidogo unapata, ili tuwe na amani na ili ndoa zetu ziweze kudumu. Ndoa zetu tunakaa tunazivunja wenyewe kwa midomo yetu, kwa sababu tunakaa tunawakana waume zetu. Jamani, mtanisamehe kama nitakuwa nimeongea makosa. Huu ulikuwa tu ushauri mdogo kutoka kwa mpenzi wenu mimi Irakoze. Na kama ninawashauri hivi kwa sababu nawapenda na sitaki muingie kwenye matatizo. Kuleni kidogo, mlale mapema kina mama wenzangu. Nawapendeni sana na Mungu awabariki.